Halmashauri ilishatenga maeneo matatu katika vijiji vya Nkuhungu, kijiji cha Rwalaje na kijiji cha Mapogoro yenye jumla ya ekari 52,165. Baada ya kuingia mpango huu wa mradi wa BBT ambao wa kuwezesha vijana na wanawake kupitia Wizara ya Kilimo, halmashauri ilianza kushirikiana na wizara katika kuyaendeleza haya mashamba. Kwa sasa shamba moja ambalo serikali sasa imeamua kuwekeza nguvu kubwa, shamba la Mapogoro ambalo lina jumla ya hekari 27,000 tayari yameshapatiwa hatimiliki likiwemo na shamba hili la Mapogoro. Hatimiliki hiyo ni ya pamoja kati ya Wizara ya Kilimo pamoja na halmashauri. Utafiti wa hali ya udongo umeshafanyika kwa kushirikiana na wizara. Tathmini ya athari ya mazingira imeshafanyika na ripoti ya NEMC tayari imeshatolewa. Wizara kupitia serikali kuu imeshapata mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika ambao una jumla ya bilioni 150 kwa ajili ya kuendeleza mashamba mawili, la Chinangali ambalo liko Dodoma na la Mapogoro ambalo liko katika wilaya ya Chunya, kwa ajili sasa ya kuwezesha huo mradi wa BBT.
Mimi nishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo inatuongoza na kutuelekeza katika uzalishaji zaidi wa chakula lakini na mazao ya biashara. Na Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye eneo hili la kilimo. Sisi kama Chunya, kwa upande wa kilimo, sisi Chunya tunazalisha zao la tumbaku ambalo maarufu sana wanaliita linatambulika kama dhahabu ya kijani. Kwa upande wa uzalishaji, ndugu wa Tanzania, wilaya ya Chunya peke yake inatengeneza mkoa ambao unaitwa mkoa wa Kitumbaku. Na hii sifa tumeipata kutokana na uzalishaji ambao tunaufanya, uzalishaji mkubwa wa tumbaku katika wilaya yetu. Katika national ranking, wilaya ya Chunya katika uzalishaji wa tumbaku inashika namba 3 katika uzalishaji wa tumbaku kwa ujumla nchini. Na ndio maana tukapewa hadhi ya kupewa kitu kinachoitwa mkoa wa kitumbaku wa Chunya. Uzalishaji wetu kwa mwaka jana tuliweza kuzalisha zaidi ya kilo milioni 18 na mwaka huu tunazalisha zaidi ya kilo milioni 18. Huu ni uzalishaji mkubwa sana na ni kipato kikubwa sana kwa wananchi wetu wa Chunya, lakini na kwa Watanzania wengine kwa ujumla, na ni mchango mkubwa katika uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja lakini na uchumi wa taifa kwa ujumla. Mimi niwaombe Watanzania wenzangu na waombe wananchi tuingie hasa katika kilimo hiki ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza, anatoa mbolea ya ruzuku ambayo kwa kweli inatusaidia sana katika kukuza mazao yetu na kupata mavuno makubwa zaidi. Naomba Watanzania tuingie katika kilimo ambacho kwa ujumla kinaajiri zaidi ya 60% ya Watanzania. Hili ni eneo kubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.